Binadamu. Mwanadamu ukienda kumwomba leo atakusaidia, kesho ataanza kuguna kidogo, atakusaidia kesho kutwa, mwambie siko. Hiyo ndio tabia mwanadamu. Kesho kutwa aambiwe bisha nani ni yule aliyekuja jana, mama atamwambia mwambie siko, na hapo ndani ashachoka. Mwanadamu aweza kukusaidia mara moja, lakini si zaidi ya mara moja. Zaidi ya mara moja utachokesha, zaidi ya mara moja utatishia, zaidi ya mara moja utafanya watu waseme urongo. Kwani wewe kila siku utakusaidiwa? Mbona wewe usisimame kama wewe? Mwanadamu mtu usaidiwe mara moja tu, si kila siku usaidiwe. Ukiweka akili yako kwamba mimi ni wakusaidiwa tu, hautofaulu wewe, utakaa pale pale kwamba nataka kusaidiwa kila siku. Lakini ukiweka kwenye akili yako mimi naweza, ndipo utakapokufanya. Mimi nina Allah, ndipo utakapopata usaidizi. Ukiweka kwenye akili yako mimi nina Allah, mimi sina kula pumzi hii, nailipia pumzi, silipii. Ni nani? Ni Allah. Mimi natembea, ndio huku kutembea kuna bili nalipia, silipii. Ni nani? Ni Allah. Basi huyu huyu Allah ndiye ambaye kwamba atanipatia ninachokitaka. Huyu Allah ambaye amenipa pumzi bure, huyu Allah amenifanya mimi nalala na nikiamka, huyu Allah amenifanya niko na macho mawili naona, ambapo kwamba ukipokonywa tu jicho moja sasa hivi hata kwa bilionea uliregesha ukawa bilionea. Wacha mimi na wewe leo twala, kesho tumelala njaa. Wale mabilionea wale wakipoteza jicho moja, stori imeisha hapo. Utawekwa jicho la mbuzi hapa, atakuwa haoni, anaona tu na hili. Kwa hiyo Allah mtegemee kwa kila kitu, shida zako, matatizo yako, tabu zako, mlekezee Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola subhanahu wa ta'ala atakutokelea, atakukidhia haja zako. Kwa nini sisi tunaomba dua zetu hazikubaliki? Kwa sababu nini? Kwa sababu hatuna ikhlas. Fad'u llaha mukhlisina lahu ddin, dua zetu hazina ikhlas. Nad'u llaha na huku twafikiria kwengine. Tuko msikitini tuomba rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, lakini akili haiko, akili haiko hata kwa Mola, hata kwa msikitini, hata kwa ile rabbana taqabbal minna hayuko kwa Mola. Wewe uko kwa mtu mwingine. Kwenye mdomo wasema rabbana taqabbal minna, kwenye akili wafikiria nitaenda wapi anisaidie, nitaenda kwa nani anisaidie. Umeona hapo tayari wewe uko kwa mtu mwingine, na wewe unafikiria ndio umepata nafasi kubwa kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhlas, tunapoweka ikhlas katika ibada zetu, hasatan ibada ya kuomba, basi dua zitajibiwa. Nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin, nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin thumma nansahu inda al-kashfi al-kurubi. Kaifa narju ijabatan liduai waqad sadadna tariqaha lidhunubi. Asema nahnu nad'u ilaha fi kulli karbin, sisi tumuomba Mola kila siku, kila baada ya swala hapa tumuomba Allah, na wengine wanamka na usiku haswa, na wengine wanamuomba wakiwa private kivyao, lakini mbona dua zisijibiwe? Kwa sababu kad sadadna tariqaha lidhunubi, ile njia ya kupita ile dua, ile njia ya kupita kile ulichokiomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala umeiziba. Kwa hivyo kile kitu Mungu akashakipeana, anataka kukipeana, lakini hakipiti kwa sababu wewe umeziba. Au ile njia ya kupita dua yako ndio ifike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni upate lile unalolitaka, ile njia umeiziba. Umeiziba na nini? Na madhambi. Unapofanya madhambi, unapokula haramu, unaposengenya, madhambi kiasi atakavyokuwa mengi ndio sababu ya kuziba mlango wa dua kutojibiwa Waislamu. Kwa hiyo mpaka tujitasue, tujitoe katika madhambi, ndio dua zitajibiwa. Dua ni silaha kubwa sana kwa muumini. Dua ni silaha. Angalia Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema dua ni silaha ya muumini na dua ni upanga ya watu wema. Angalia Nabii Nuh alayhi salam alipokuwa anawalingania watu wake, walingania walingania, ilifika pahali wakafanyaje? Nabii Nuh akachoka miaka 1000, au riwaya nyingine anasema kazi ile dawa walifanya kwa miaka 950. Yeye watu semeni la ilaha illallah, watu wataki. Alichoka Nabii Nuh, alifanyaje? Aliinua mikono, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ameinua mikono Nabii Nuh alayhi salam, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mola wangu, katika mgongo huu wa ardhi usimwache kafiri hata mmoja, malizana nao wote. Dua ya manabii hairudisha. Kwa sababu nini sirudi dua zao? La, hawafanyi madhambi, ni maasumini wao, hawafanyi madhambi na dua zao hazirudi. Ni katika manabii ukiangalia wengi sana walipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndio walifanikiwa. Wallahi Yunus alayhi salam alipotoka katika mji na kugura kwamba hawa watu wake ni wakorofi, hawataki kufuata Uislamu, hawataki kusilimu, hawataki kuwa chini ya amri ya dini ya Kiislamu. Alisema acha mimi nitoke nende zangu nikatafute pahali pengine nikalinganie watu wengine, hawa ni wakorofi. Lakini kwa kuwa alitoka bila ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatoka. Alipotoka kwa kisa kirefu, akaenda bahari ikachafuka, ikawa watu wataka kuzama, kipiga kura, kila kura inapopigwa inaangukia kwa Yunus. Wewe ndio tukutarajia mtu mwema, kumbe wewe ndio mkorofi bana, hii kura imeangukia kwako. Wakamrusha baharini, wakimrusha samaki anamsubiri, akaingia ndani ya tumbo la samaki, hakutoka mpaka aliposema nini? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii dua